Halo. Poa vipi? Mi Tifa unajua.
Hiyo sifa mwanzo ulimpa nani simu? Iko wapi sasa?
Sasa kuna mdogo wangu labda alikuwa amekuja kuichezea.
Mimi namjua na unaongea kitu tofauti, tena tofauti kabisa.
Oh, what's up? Yo, it's your boy Edo Shaster. Karibu tena kwa channel yako pendwa Shaster TV. As always, kama ilivyo ada. Kwanza samahani sana kukaa muda mrefu, sija upload chochote kwa muda mrefu. Lakini vile vile kuna sababu naona nimefanya hivyo. Ila leo nimekuja na prank moja matata sana ambayo jana nilisajili line mpya ya Airtel. Nikasema okay, ngoja nianze kuwazingua marafiki zangu ambao obviously hawana hiyo namba. Kwa hiyo sasa nikaanza kuwatumia message mmoja mmoja. Message zenyewe ni kama hivi. Nitawaonyesha sasa hivi hapa. Ila warning moja tu. Kama unataka kuwa rafiki yangu basi jiandae kwa maumivu kama marafiki zangu wengi wanajuta. Na lazima wajute, kwa maana lazima nikufanyie vitu ambavyo hujatarajia katika maisha yako. Ngoja basi twende niwaonyeshe ambacho nilichokuwa nawafanyia rafiki zangu. Then wewe mwenyewe uta decide kama unataka kuwa rafiki yangu. Sawa. Kama unataka kuwa rafiki yangu, hapo hapo bonyeza subscribe button iliyoko hapo chini. Subscribe na pia bonyeza like iko pembeni hapo. Like video hii kisha comment kwamba okay, ningependa kuwa rafiki yako, then mambo yatajipa. Kuna huyu hapa. Wazo nilipolipata asubuhi, nikaanza na rafiki yangu mmoja anaitwa Ali. Ali nilisoma naye shuleni chuo Mbegani, na namjua tabia zake. So nikaanza na message kama unavyoziona hapa. Nikaanza naye, mchumba, mbona umenisusa? Alafu salio linaniishia, nitumie vocha ya Airtel ya buku. Mara pap, dakika kadhaa tu nashangaa namba zimetumwa. Nikashtuka. Yo, nikashtuka. Nikasema labda huu makuzi. Nikaikopi ile namba, nikaenda kwenye dial kule, nikaipiga kama naeka vocha. Nikashangaa, pap, umeongeza salio, umeongeza shilingi 1000. Nikarudi tena kumwambia thank you babe, uko wapi? Nataka kuja. Mara kanichenjia, uje kufanya nini? Nikamwambia nimekumisi. Utakuwa umekosea namba, mimi sikujui. Nikasema okay, kwa sababu nishapata vocha so mbaya, na nikasema hapa nikimwambia kwamba oya mimi Shaster, atanitukana sana. Kwa hiyo nikaona okay, nikamwambia hunijui, sasa mbona umenitumia vocha kama kweli hunijui? Akaniambia mimi sikujui kweli, kwani vibaya kukusaidia? Si umeniambia umeishiwa salio? Nikamwambia kwani sio wewe sio Jason? Ikabidi nizuge sasa kwamba kwani wewe sio Jason? Akaniambia hapana sio. Du, samahani kakaangu, nisamehe, itakuwa nimekosea namba. Okay. Du, samahani sana ila asante kwa vocha. Unaitwa nani wewe? Nimekwambia umekosea namba, mimi sikujui jina langu. Jina lako la nini sasa? Nikamwambia basi yaishe kaka, uwe na siku njema. Na wewe pia. Kwa hiyo Ali, if you're watching this video right now, ndugu yangu, kwanza naomba unisamehe. Ila buku yako sikurudishii. Buku yako sikurudishii. Na kama kawaida nishanunua vocha, ndo sasa hivi ninatamba nalo. Niko WhatsApp na chat chat na watoto. Okay, natoka kwa Ali. Kichwa changu kaniambia sasa okay, kama issue ya Ali imetick, then issue za wengine zitatick. Akili yangu ikataka nimfuate Mbike, Mbike TV. Mbike, if you are watching this, jua kwamba wewe naye ulikuwa next target akitoka Ali. Lakini kwa bahati yako ilivyokuwa nzuri ndugu yangu, jana nilikuja kwenu pale ukatumia namba yangu. Kwa hiyo nikahisi pengine inaweza kaa ukakumbuka kwamba okay, jamaa Airtel anayo wewe vile. Ndio maana nikakuacha. Ila Mbike, be careful. Kwa hiyo nilipotoka kwa Ali nikaja kwa Devi. Devi nikamwambia, mchumba, mbona umenisusa hivyo? Alafu salio limeniishia, nitumie vocha ya Airtel ya buku mpenzi. Naona message hazijafika. Mungu amekusaidia ndugu yangu. Kwa hiyo wewe ni mtu wa sala.
Kaja ndugu yangu Kosi, nikaanza naye hapo. Mchumba, mbona umenisusa? Au salio linaniishia, nitumie vocha ya Airtel ya buku. Aliniambia bado sijakujua. Nikafikiria jina. Huyu Kosi ni mtu fulani wa viwango viwango fulani hivi. Shaona kama Mnyamwezi fulani. Nikasema nikimtajia Mwajuma sijui nani, labda Janeti. Nikasema ngoja nitajie jina la Kihindi, maana mimi Kosi mwanangu namjua, napenda sana watu wa Hindi. Nikamwambia naitwa Lakshmi. Lakshmi, Lakshmi. Aliniambia Lasmi. Basi kama unikumbuki, nikamwambia, akaniambia SMS, nikamwambia SMS zimeniishia. Hii ndio ya mwisho, sitaweza kukukumbusha. Labda atume tu hiyo buku. Akaniambia ulikuwa hutaki nikujue, cause ungenifahamisha vizuri hata hilo jina umeandika hivyo. Kwa nini usingeandika jina lako na nalo kujua? It's okay, nice time. Nikampotezea. Lakini after some time nikashangaa ndugu yangu nikashangaa namba nyingine inaingia. Kwa muda huo nilikuwa nishasahau kama nimekuwa na wazingua watu, kwa nikapokea ile namba, kumbe ni Kosi katumia namba nyingine. Sure. Kupokea nikapokea mitusi tu basi. Kwa bahati mbaya ile voice sikurekodi, ila nilikuja kurekodi voice ambayo nilimpigia mimi simu kumfahamisha kwamba bwana ndugu yangu hivi na hivi na hivi. Isikilize voice.
Oa mwanangu we.
Oe.
Oa, mimi nilikuwa natengeneza video mwanangu, nilikuwa na zingua zingua watu wengi, sio wewe peke yako.
Ah.
Toko uje.
Kumbe oa hapo ndio rafiki yangu, mimi nikaona unani rafiki yangu anizingua huyo. Ah.
Hii namba si mpya, nimeisajili. Nikaona basi ngoja nitengeneze video zingua watu tu, si unajua?
Eh.
Watu kibao wamenitumia vocha hapa mwanangu.
Nikaona huyu mtu wote. Mimi mabovu muli pundu vile wananichanganya. Kwa maisha leo nayo mwanangu, ya, si kweli kutumia buku nyingi sana, buku nimekuwa asubuhi na jioni rafiki yangu.
Hata kuna watu wametuma mwanangu.
We, mang'ombe hapo mzazi, mang'ombe.
Ndugu yangu Kosi, samahani bwana ndugu yangu. Okay, nilipotoka kwa Kosi nikaja kwa mwanangu Dangote Amos. Amos naye nimesoma naye chuo cha Mbegani. Amos namjua mbaili mbaili. Namjua ni mbaili mbaili. Kwa hiyo sikuwa na uhakika sana kama atanitumia hiyo hela, ila hivyo hivyo tu nikamwanza. Mchumba, mbona umenisusa kama kawaida? Alafu salio linaniishia, nitumie vocha ya Airtel ya buku mpenzi. Ananiambia we nani, namba ngeni. Ina maana namba yangu ulifuta? We nani, sikumbuki hii namba. Basi poa, nikamwambia. Akasema sema we nani, mbona hujiamini? Be free, funguka, mambo mengi, so kusahau kawaida. Nikampotezea. Imepita kama dakika 6. Oya we nani, nikumbushe, siwezi kutuma vocha wakati sijakupata. Unaona? Nikamwambia SMS imebaki hili tu, salio limeisha. Nitumie vocha nikukumbushe vizuri. Unayumba wewe, salio sio tatizo. But nipange kwanza wewe nani, au niambie mimi nani na kutumia vocha. Kozi unaweza ukawa umekosea namba. Nikamwambia wewe ni Amosi. Akasema umekosea namba. Nikamwambia okay, ila mimi nakujua wewe ni Amosi aka Dangote. Sema hamna shida, uwe na siku njema. Poa poa. Najua Amosi hana hela. Amosi mimi nakujua mtoto wewe. Wewe maskini fukara, hela una. Hapa inaonekana mwenye hela ni Ali peke yake, ndo mzungu. Oya baria, chukua zako mwanangu. Buku yako imenisaidia sana. Nikaona hapa nani mpenda penda mademu hapa, rafiki yangu mpenda mademu. Msofe. Kaja kwa Msofe. Nikamwambia babe, nimekumisi, nisaidie vocha ya Airtel ya buku hapo hadi. Akaniambia nani? Nikaona jawa hata kumjibu. Akanipigia pigia simu, pigia simu mara moja. Basi. Kwa hiyo nilipotoka hapo, wa mwisho ambaye nilimaliza naye dimba, ambao ndo amebeba story nzima ya hii video, ni rafiki yangu mwanangu sana, anaitwa Humphrey Shila aka Director Kenny Junior. Nikamwambia mchumba, Tifa hapa, namba yangu mpya hii. Just for some story, nyuma ilivyokuwa ni kwamba Humphrey alikuwa ana rafiki yake walikuwa wanapendana sana, anaitwa Tifa. Sasa hivi wametengana tengana kwa mambo fulani fulani. Kwa hiyo nikamwambia Tifa, mchumba Tifa hapa. Akaniambia nani? Nikamwambia Tifa, vipi za wewe? Salama, vipi wewe? Niko poa. Nakusikiliza, niambie. Na shida mai, mimi nikamwambia na shida. Niambia shida gani? Kuonana na wewe. Hapo nilikuwa namvutafuta ili nimuombe vocha. Nakusikiliza, anajifanya mbabe, unajua. Uko wapi nao? Kuna issue gani ya muhimu ya kuonana na mimi tena? Siwezi kuongea kwenye simu. Hiyo shida mpaka ni solve mimi. Naambia samahani kwa yote yaliyotokea. Najua una hasira na mimi. I'm sorry, naomba tuonane. Sikia, akanijibu, sikia nikwambie, mimi sina hasira na wewe hata kidogo. Kwanza ujue hilo yashapita, siwezi kuweka moyoni, sijui hasira, sijui nini, wala hamna kitu kama hicho. Kwani wewe upo wapi? Nikamwambia nipo Tegeta kwa anti. Na nilishindwa cha kumwambia. Hapo nikaanza kumvuta sasa. Oh Mungu, kifurushi kinaisha muda si mrefu. Alafu vocha mpaka stendi. Unaweza ukanitumia ya buku nijiunge nitakurudishia. Ukiona kimya ujue kishaisha. Alafu nikamjibu hapana, ila nimeondoka kwa sababu fulani, nitakueleza tukikutana. Simu zikaanza kuingia sasa. Missed call kibao, yaani simu zinapigwa sipokei, sipokei, sipokei. Hapa yani kashanishtukia fulani baada ya kutokupokea simu. Ambaye hey, huo mchezo wako unafanya marudio tu bro. Ufanye uchunguzi kabla ya kufoji mambo. Huo msauti wa bezi kabisa unamdanganya nani? Na nilikuchola kutoka mwanzo sana tu. Maana kuna muda alipiga simu akapokea rafiki yangu akaongea naye, mambo. Si. Sasa nikawa akasikia bezi, nikaamua nikate simu. Nikaona ili kusolve hii msala, nikampa simu sister yangu aongee naye ili kumpoza roho. Video hii hapa, rolling.
Halo. Poa vipi? Mi Tifa najua.
Wewe Tifa wapi? Mwanzo ulimpa nani simu? Tifa wapi sasa?
Sasa kuna mdogo wangu alikuwa amekuja kuichezea.
Mimi Tifa namjua na unaongea ni tofauti. Tena tofauti kabisa. Unaongea sasa hivi tofauti.
Mhm. Mhm.
Tifa leo aliongea aliyepokea simu mara ya kwanza ndio sasa sijui Tifa kiume sijui Tifa wapi sasa hapo sielewi.
Utaelewa tu hivyo hivyo.
Unapiga Tifa wa wapi?
Huyo Tifa wa nchi hii ya Tanzania, mpumbavu wewe.
Kwa hiyo
Oa we. Umeshakuwa prank ni mzee baba. Jisubiri baadaye YouTube, jisubiri baadaye YouTube. Una neno gani kwa watazamaji kwanza?
kabisa.
Humphrey ndugu yangu, nadhani mimi na wewe tushamaliza, hatuna ugomvi. Na napenda kutoa angalizo kwa watu wengine. Hii ni channel bomba, hapa ni kama nimerudi tu kwa muda. Yaani ndo naanza kuupload videos hit after hit after hit. Kwa hiyo usikae mbali na channel yako, subscribe, share na wenzako waangalie hii video. Yeah. Bonyeza hapa subscribe kwenye channel yangu bomba. Bonyeza hapa kuangalia video yangu inayofanya vizuri sana. Sawa. Alafu hii hapa ni playlist ya video zangu zote ambazo ziko bomba, ukiangalia utafurahi. Bomba.